Naitwa Yoga Love kutoka Swahili Yoga. Leo tuna yoga ya dakika 10 tu kwa ajili ya matatizo ya uti wa mgongo, maumivu na changamoto za uti wa mgongo. Let's go. Kuja hapa kwenye cat cow, hakikisha magoti yamenyooka pamoja na nyonga, viganja pia vimenyoka pamoja na mabega. Ingiza tumbo ndani, tuliza kwa utulivu, macho akiangalia mbele. Tafuta pumzi kadhaa za kupumua. Pumzi nzuri inasaidia kurudisha akili kwenye utulivu, na akili ikitulia inakutana na mwili. Kutoka hapo taratibu naenda child pose. Natulia hapo kwa sekunde kadhaa, unapumua. Magoti yamefunguka, kifua kiko chini na viwiko viko chini, paji la uso limegusa chini. Sikiliza mgongo wako unapojiachia. Sikiliza na hisi mbavu zako zinavyojiachia. Kila ukipumua ndani unatanuka, ukipumua nje mbavu na tumbo vinasinyaa. Toka child pose, rudi tena kwenye cat cow, mnyoko ule ule, mabega na mikono, magoti na nyonga. Dondosha mgongo chini, nyanyua mabega na fungua kifua. Pumua ndani, pumua nje, zungusha mgongo. Pumua ndani, dondosha, angalia juu. Pumua nje, nyosha mgongo. Fanya mara kadhaa hapa, uki warm up spine, huku pumzi yako inakuwa ndefu. Kumbuka kutokunja mikono, mikono imenyoka kabisa na mgongo unakunja na kukunjuka kama bawaba ya mlango. Ukimaliza hapo unaweza ukavua mgongo kidogo. Kumbuka wakati wote huo unapumua pumzi ya urefu. Taratibu, ukishamaliza jitulize tena katikati, nyosha mkono wa kulia mbele, nyosha mguu wa kushoto nyuma, na vidole gumba vya mguu wa kushoto vinaangalia chini. Weka macho kwenye kidole gumba cha mbele, ingiza tumbo ndani, tafuta pumzi kadhaa na kisha badilisha. Leta tena mkono wa kushoto mbele, vile vile mguu wa kulia nyuma. Kumbuka usikunje mikono yote, ingiza tumbo ndani, nyanyua mguu wa nyuma kabisa, vidole gumba vya miguu vinaangalia chini. Rudisha mikono na goti lako chini. Tumia vidole gumba huko nyuma vya miguu. Nyanyuka juu kuja downward facing. Endesha baskeli yako hapa, huku unasukuma ardhi mbele na vidole vyako, huku unanyosha mgongo na kusikia miguu inavyojiachia, ilikuwa imekaza, ilikuwa imekakamaa, labda inajiachia. Ukishamaliza hapo, taratibu yako, angalia mbele, tembea taratibu kufuata mikono yako. Ukifika hapa, tengeneza nafasi ya ngumi mbili katikati ya, kwa hiyo mikono imeshikilia viwiko, kisha mgongo kwenda kushoto, kwenda kulia. Anza pia juu na chini, juu na chini. Achia mikono yako iende chini, ingiza tumbo ndani, nyosha miguu ama kunja kidogo. Pumua ukipeleka pumzi kwenye uti wa mgongo na nyuma ya mapaja. Unasikia uti wa mgongo unavyojiachia, mabega yamedondoka chini na shingo imerelax kabisa. Kaa hapa kwa muda uwezavyo, lakini rudisha miguu pamoja, Mikono kwenye magoti, nyosha mgongo ukiangalia mbele, tumbo limekaza ndani. Pumua ndani, nyosha mwili kwenda juu, huku umekaza miguu yako, kaza hips zako, back bend kidogo kama unaangalia juu. Unapumua pumzi ndefu kabisa kwenda kwenye mwili, kwenda kwenye mgongo. Twende tena mbele, shika miguu kwa nyuma, leta kichwa chini, shingo limetulia chini kabisa. Pumua ndani, nyosha mgongo, mikono kwenye magoti, kunja magoti yako. Chair pose, mkao wa kiti. Nyanyua vidole vya miguu juu, peleka uzito kwenye visigino, kaza mapaja yako ndani, nyosha mikono na pumzi kadhaa hapa, na tena kichwa kinarudi chini kwenye magoti. Nyosha mgongo, mikono kwenye magoti, kunja magoti yako, leta mguu wa kulia nyuma, weka goti chini, mguu wa kushoto nyuma, goti chini. Nyosha mguu wa kulia nyuma, angalia mbele. Nyanyua mguu na ukunje kwa nyuma. Leta goti lako la kulia likutane na paji la uso ukipumua nje. Badilisha tena mguu wa kulia, wa kushoto, kunja juu, angalia juu pia na wewe. Kupumua nje, vinakutana paji na goti. Taratibu rudisha goti la kushoto chini. Hapo ulipofikia tayari umefanya warm up nzuri ya kutosha, damu ishazunguka kila sehemu, akili imetulia kwenye mwili, pumzi yako ishafunguka, stress kidogo na mahangaiko ya fikra yametulia. Kwa hiyo unaenda, utakuja utalala chini, kunja miguu yako yote miwili na nyanyua goti la kulia lije kwenye kifua, huku unapumua ndani, pumzi ndefu na ya kutosha. Pumzi kadhaa, achilia upande wa kushoto, pumzi kadhaa hapa. Hakikisha pumzi zako zinafika kwenye mgongo, achilia. Miguu bado imekanyaga, nyanyua kiuno juu, tafuta pumzi yako ukiwa hapa juu, umekaza mapaja lakini umelegeza makalio. Nyanyua zaidi kwa pumzi kadhaa, jirudishe chini. Leta tena yako ya kumbatie kwenye kifua. Hapa ukishakumbatia miguu kwenye kifua, unaweza ukatumia pumzi kadhaa, alafu kaanza kama zungusha kama tairi vile, mgongo wako unapata masaji nzuri, masaji ya juu mpaka chini. Na hata kama hii ni ngumu, haiwezekani, basi fanya ule uwezavu ili mgongo uweze kuzunguka. Pumzi, nyosha, chukua kushoto tena, peleka upande wa kulia. Pumzi, kichwa kinaangalia upande mwingine, rudi katikati. Nyosha mikono yako, nyosha miguu. Relax, relax miguu, kiuno, mbavu, mgongo wote relax. Relax mabega yako na mikono. Fumba macho taratibu.
Anza kutizama pumzi yako inavyoingia na kutoka. Unaweza ukakaa hapa muda wote unaotaka, macho yamefumba, unaachia mwili wako na uzito wake vidondoke chini kabisa na urelax kabisa. Yep. Asanteni sana. Anza yoga step kwa step. Slow but sure. Usiforce, using'ang'ane nayo. Taratibu unatengeneza nishati na hatimaye utafika mbali sana. Namaste. Thank you.